Mzigo ulipoishia ni pale pale tunasonga nao. Matrida akawa na nyata bana kuelekea kwa Tony, anataka kwenda kumfanyia nini kijana wa watu. Basi bana akawa anachungulia hapa, lakini pia umbu walikuwa akimwazibu hapa, wanaimba nyimbo za kuabudu. Basi akafika hapa akamchungulia mwamba, akamcheka alivyo handsome bana. Baada ya kumchungulia akaamua kugonga kwenye boksi pale, akagonga mara kadhaa. Tony alikuwa amepiga usingizi wa maana, sasa ndo kwanza anatoa shuka, kisha anakurupuka, anacheki huku na huku, anamwona bidada Matrida, anajiuliza nini tena hii jamani, miujiza gani tena? Wewe tena Matrida, madam vipi? Madam anasema vipi, naweza nikaingia? Mshikaji anasema amna shida, amna shida, wewe ingia tu. Basi bana Matrida akawa ameingia mpaka ndani. Mshikaji akajisogeza, akawa anajiuliza kulikoni tena? Nini tena kimekuleta hapa bibie? Bidada anasema sikiliza, nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu lakini sijamkuta kwa sababu nilikuwa nimeboeka sana. Sasa kwa sababu wewe pia ni kampani yangu muhimu sana siku hizi, nikaona nije kwako, tafadhali naomba uniruhusu nilale hapa. Sasa tena najiuliza kulala hapa? Mimi na wewe humu ndani? Bidada kasema tafadhali niruhusu, ninaweza nikalala hapa. Mshikaji kafikiria kisha kasema sawa, lakini nina shuka moja. Bidada kasema hamna shida, hamna haja ya shuka, mimi nitalala tu hapa, hata usijali Tony. Basi bana mshikaji akataka kumfunika na shuka lake hili. Ili shuka ni kitenge, sijui kapewa na yule bibi, sijui. Lakini bidada akakataa, akasema nina mtandio wangu hapa. Basi bana bidada akachukua mtandio akajifunika kwenye miguu, akawa anamwambia lala tafadhali. Tony kusikia hivyo akawa anasema Mungu niepushe kama ulivyomwepusha Yusufu kwa mke wa Potifa. Mshikaji akafikiria sana, lakini mwisho wa siku akalala bana. Wawili hawa wakapiga usingizi mpaka asubuhi. Wa kwanza kuamka alikuwa ni Tony, akamfunika Matrida na ile shuka yake bana. Matrida akapiga usingizi mpaka akachelewa kuamka. Mwamba akawa anamcheki tu bidada alivyo mrembo, mshikaji anamcheki tu hapa naye. Basi bana Matrida si akashtuka kwenye usingizi, anaamka anapiga meyo hapa, wanasalimiana. Bidada anamtazama anaogopa, aibu ni nyingi hapa, haelewi nini kiliendelea usiku kucha. Bidada kaamua kuamka, akachukua simu yake kucheki time, time imeenda. Akamwambia ninaamka, ninaondoka. Mshikaji akawa anamkinga asijigonge tu kwenye hiki kichuma hapa. Mshikaji akaamka akanyanyuka na yeye akaamua kumsindikiza huyu bidada. Akamwambia okay, twende nikusindikize. Basi bana mshikaji akawa amemsindikiza Matrida. Okay, mzigo unaturudisha upande wa pili. Huku yupo Zino, alikuwa akimsubiria sana Matrida. Matrida kuingia hapa, Zino akawa anamwagia povu, matusi kibao, anamwambia siku hizi umekuwa maraya, unalala kwa wanaume. Matrida akamfuata akamwambia sikiliza, siku nyingine kama utaniita mimi malaya, basi utaujua upande wangu wa pili. Bidada alimpiga mkwala sana Zino, Zino akawa anapiga tu hapa makofi. Bidada akaona hizi dharau akaamua kujichenga. Mshikaji akajiuliza, mbona Matrida amebadilika haraka hivi? Nini kimemkuta tena bidada huyu? Kisha mshikaji akakaa hapa chini akiwa na tafakari. Mzigo unatupeleka mpaka siku inayofuata. Tony alikuwa akipiga kazi hapa. Matrida akawa amefika hapa. Mwamba kaenda kachungulia. Lakini Matrida akamwambia tayari una mtu ambaye uko unamfanyia kazi, tafadhali nenda kamalizie kwanza, mimi mtanikuta. Tony akasema basi sawa, utanisubiri eh? Basi bana mshikaji akaamua kurejea sehemu alipokuwa anasafisha gari. Akafanya chapuchapu hapa, akamaliza kazi kisha akapewa mtonyo. Mshikaji akajichenga. Masaa machache baadaye Tony alikuwa na Matrida anamsimulia hadithi hapa. Stories zikawa nyingi, mshikaji anampa mastori kibao. Lakini Matrida ni kama anajisikia vibaya hapa. Wakati mshikaji anasimulia, mara Matrida kama amedondoka chini. Mshikaji akawa analalamika, anapiga kelele anasema jamani, shetani mbona kila siku ananiwinda mimi tu? Basi bana akawaita marafiki wakaja hapa wakamnyanyua hima hima, mmoja huku mwingine huku, piga taksi kibega, bidada mpaka kwenye gari. Mara simu ya Matrida ikawa inaita, Tony akaipokea. Alikuwa ni Fiona, akawa anasema naomba kuongea na Matrida. Tony akaeleza akasema Matrida amepata tatizo, ameanguka ghafla, yani hapa sijui hata nifanye nini. Fiona akamwelekeza Tony akamwambia sikiliza, mchukue mpeleke hospitali. Basi Tony kwa sababu anajua kuendesha gari akamchukua Matrida akampeleka mpaka hospitali. Alipofika hospitali basi akawa anashirikiana na manesi kumchukua Matrida kumpeleka ndani. Mlango ukafunguliwa, akachukuliwa Matrida, Tony nyuma alafu nesi mbele. Hima hima ikabidi wamuingize ndani kwa ajili ya kupata matibabu. Tony amechanganyikiwa, haelewi afanye nini. Okay, masaa machache baadaye Fiona akawa amefika mpaka hospitali, akamkuta Tony, akamuuliza wewe ndo Tony? Tony akauliza wewe ndo Fiona? Yes, wakajiwana. Basi bana Tony akaanza kueleza, yani amechanganyikiwa, haelewi aseme nini. Lakini Fiona akawa anamtuliza, akamwambia tafadhali kaa chini, mambo yote yatakuwa sawa. Mshikaji akawa ameketi hapa, yani aturii, mara chungulie, mara simame. Basi bana, ili mradi tu usumbufu. Dakika za kuhesabu, Zino alikuwa amefika mpaka hospitali. Akafika hapa wakawa wanamueleza jinsi ilivyokuwa. Basi bana, acha amwakie Tony. Akawa anasema ehe, Wewe tena, siku ile nilikukuta nikakupa onyo, tafadhali toka nje, toka nje. Mshikaji akawa anamsukuma sukuma sana Tony, hima hima akamtoa mpaka nje huku, akabaki Fiona tu yuko anajikuna hapa. Mshikaji akatolewa mpaka nje tena, akapewa onyo kali, akaambiwa sikiliza, kaa mbali na Matilda, sitaki nikuone tena. Mshikaji akabaki tu hapa nje, anaumia moyo, anampenda sana Matilda. Basi huku ndani daktari alikuwa akitoa maelekezo, akawa anauliza nani atabaki na mgonjwa? Bidada akasema atabaki naye Zino. Zino akasema hapana, mimi nina kikao. Bidada akasema una kikao? Unamwacha mpenzi wako unasema na kikao? Lakini daktari akasema sikilizeni, nyie kaeni pamoja mzungumze, mkubaliane nani anabaki. Basi Fiona akasema hamna shida, mimi nitabaki kwa sababu huyu ni rafiki yangu, siwezi kumtelekeza kama wengine watafanya hivyo. Basi bana akakubaliana hapa. Daktari akaondoka. Zino naye ambaye ni mpenzi na Matilda akasepa. Bidada akabaki anajiuliza mapenzi gani haya? Mtu ajali utu, anajali fedha tu. Nyakati ni za usiku usiku. Hapa bado Fiona alikuwa yuko na Matilda. Basi akapata simu, simu ilikuwa imeita hapa. Akapokea, akaambiwa sikiliza, kuna kikao usiku huu. Akawa anauliza jamani, kikao cha usiku? Mimi niko na mgonjwa, niko naye hospitali, siwezi nikamwacha, tafadhali jamani, ninaomba tu mnipe ruhusa. Lakini wakawa wanamkazia, wanamwambia hapana, lazima uje. Kumbe Tony bana hakuondoka, alikuwepo yuko nje muda wote, yani kuanzia muda ule mpaka usiku yuko hapa tu. Akamwambia sikiliza Fiona, una kikao, mimi nitabaki na Matilda, hata usio na wasiwasi. Fiona akasema aise, nitashukuru sana kiukweli, utakuwa umenisaidia, tafadhali mwangalie mgonjwa vizuri. Mshikaji akasema hata usijali, hilo ni jukumu langu, nitafanya kwa ajili yangu tu. Basi bana, bidada akachukua mkoba kisha akaamua kusepa. Tony baada ya kuwa ameona Fiona amesepa, akaamua kusogea karibu, akaja akaketi kwenye kiti, akawa anamwangalia Matilda, anampenda, ni msichana mrembo, akaamua kupeleka mkono angalau amshike. Kama unavyojua siku hazigandi, masaa yakasogea, asubuhi ikafika. Wa kwanza kuamka alikuwa ni Matilda, akamkuta Tony amejilaza hapa, lakini pia alikuwa amemshika mkono. Basi bana, Matilda akaamua kuondoa ile oxygen na kisha akawa anamwamsha Tony, akawa anamgonga gonga hapa. Tony ile kushtuka akakuta Matilda ameamka, akataka kukimbia kwenda kumuita daktari. Matilda akamshika, mshikaji akawa anamwambia pole pole. Basi bana, akawa ametulia hapa. Bidada akawa amemwomba aende kumtafutia chakula. Mshikaji akawa ametoka hima hima, dakika chache tu alikuwa amekwisha rudi, yuko anamlisha Matilda. Mara ghafla akafika Fiona, anakuta yuko analishwa Matilda bana. Wawili hao wakawa wanakumbatiana. Tony akawa anawazuia, usimguse hivyo bana, taumia. Akawa anamnywesha maji hapa, wanafurahi tu hapa. Basi bana, wakamwambia sikiliza, umefanya kazi sana, tafadhali sasa unaweza ukaenda kupumzika. Matilda pia akasema leo ni Jumamosi, nenda ukajiandae tu, nenda ukafanya usafi sawa. Basi mshikaji akakubali, akasema sawa, ninaondoka, nitarudi muda sio mrefu. Akabaki hapa yupo Matilda pamoja na Fiona, akabaki wanapiga story. Masaa yalisogea, basi bana, akawa ameamka Matilda hapa. Fiona akamuuliza, kuna kitu chochote unahitaji? Matilda akasema ndiyo, ukiniletea maji itafaa zaidi. Basi Fiona ikabidi anyanyuke aende kuleta maji. Matilda akabaki hapa. Muda ulivyosogea, Matilda akawa anapata hali mbaya zaidi, akawa anakohoa, yani ni kama anakaribia kukata roho. Akakohoa mpaka nesi akasikia, akaja, akafika, akawa anamwangalia. Bidada anazidi kukohoa tu, ikabidi aitwe daktari. Daktari akafika hapa. Kufika hapa akawa anamtazama. Baada ya kumtazama kwa undani zaidi, akagundua kuwa tayari Matilda alikuwa amekwisha kuaga dunia. Ghafla tu yani, hata mimi ninayekwambia hapa siamini. Basi akaamrishwa nesi amfunike. Akafika hapa mshikaji wetu Tony. Kufika hapa nakuta ako anamfunika. Anauliza kwa nini mnamfunika? Wanamwambia tayari amekwisha kufariki. Mshikaji hajaamini. Akafika hapa Fiona. Mshikaji akawa anafoka anamweleza Fiona. Anasema eti wanamfunika, wanasema amefariki. Anakufaje kizembe hivi? Daktari akasema ni kweli amekwisha kufariki. I say, Tony na Fiona hawakuamini hapa. Walilia, wakalia tena. Yani kila kitu walikuwa wanakifikiria tu kimeharibika. Mshikaji akakimbia mbali. Alikimbia na akakimbia tena, akafika hapa, nguvu zikamwisha, akawa anafikiria, hivi shetani mimi ananifikiria nini jamani? Shetani, shetani, mbona mimi kila siku mimi shetani? Jamani, inauma, inachoma, inakata mishipa, inaumiza ndani ya moyo, inalegeza, inagusa mwili na hisia. Aisee, kumpoteza mtu ambaye ulikuwa unampenda inauma. Basi bana, muda ukafika, mazishi wakafanya, lakini pia Tony ikabidi arejee kwa ndugu zake, yule babu pamoja na yule bibi, wakakaa hapa nao wakaomboleza. Siku zikakatika. Leo hii tunamuona yupo Fiona, alikuwa ameletwa na yule Uncle Devi. Akafika hapa Uncle Devi akawa anamuita Tony. Tony alikuwa amelala hapa, haelewi, yani sasa hivi ni kama amekuwa zoba fulani hivi. Baada ya kuwa ameamshwa, Basi Fiona akawa anajieleza, anasema tumekutafuta sana, kuna kitu nataka nikakuonyeshe, kuna kitu Matilda aliacha, tafadhali ambatana na sisi. Mshikaji akawa na noma, akasema poa. Basi wakawa wamechukuana Fiona pamoja na mshikaji mpaka nyumbani alipokuwa anaishi Matilda. Wakafika hapa, mshikaji akawa anauliza hapa ni wapi? Fiona akasema hapa ni sehemu ambapo alikuwa anaishi Matilda, kuna ujumbe wako ameniachia, tafadhali unaweza ukaketi hapa nikakueleza. Mshikaji akasema sawa, haina shida. Basi mshikaji akasogea hapa, akawa ameketi hapa. Bidada akazama ndani ya mkoba, akachukua bahasha akamkabidhi Tony. Tony akaichukua ile bahasha akawa anasoma. Baada ya kuangalia akaitoa, kisha akaanza kusoma kilichoandikwa mle ndani. Mshikaji alikuwa anasoma analia, kilichoandikwa kilikuwa kinamuumiza, kilikuwa kinagusa hisia. Yaani alikuwa anajaribu kusahau, lakini basi hii ikawa imemkumbusha kuhusiana na Matilda. Basi Fiona akamsogelea mshikaji mpaka kaanguka chini, akawa anaumia, moyo unakaba, kila kitu kinaumiza. Basi bana, mshikaji akawa anabembelezwa hapa na Fiona. Siku zikakatika. Mshikaji kumbuka alikuwa amepewa urithi wote. Yaani Matilda aliandika kuwa kila mali yake basi achukue Tony. Tony akaenda akawachukua wale wazee wawili na kisha akawaleta hapa. Akawaambia tafadhali ketini, nyie mtakuwa mnaishi hapa na mimi. Basi wazee hawa wakawa wameketi hapa. Mshikaji akamwambia ketini kabisa, hii itakuwa sehemu yetu. Basi Tony baada ya kuwaketisha hapo, yeye akaamua kusogea mbele kidogo. Wazee hawa walikuwa wanamshukuru Mungu. Mwamba alikuwa yuko hapa anaangalia tu picha ya Matilda. Basi na hawa wazee wakasogea hapa, wakawa wameshikana hapa, wakaishi kama familia. Nini tunajifunza kupitia movie hii ni kwamba unapotenda wema, unapomtanguliza Mungu mbele, kila kitu Mungu anajibu kwa wakati wake. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia ukituandikia maoni inakuwa imekaa poa zaidi. Nikutakie kila lililo jema. Mimi ni DJ wako Mtu Poa.